Tuitunze zahanati yetu. Zahanati hii kama nyinyi wenyewe mlivyotoa michango mbalimbali, hii zahanati ni ya kwenu. Hii sio zahanati ya serikali, ni ya kwenu wananchi wa Msasani. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, ni matumaini yangu ushirikiano mkubwa wa kuendelea kuitunza, kuendelea kulea watumishi ambao tumewaleta huku. Jitihada kubwa zitahitaji uongozi wa kwenu kuhakikisha kwamba haya yote yanapata mafanikio. Lakini vile vile niwaombeni, tumeleta hapa watumishi kama alivyosema mwenyekiti, watumishi hawa mazingira yao huko walikotoka na hapa tofauti. Kwani waombe, la kwanza tuwalee. Yaani mtu akifika hapa mara ya kwanza hapa akikaa na nyinyi hapa, mnaona na tabia zitakuwa zinapishana pishana kidogo. Waleeni, hawa ni wenzenu, na hasa sisi viongozi tuwalee, watakaa muda, watazoea mazingira, wataendelea kufanya kazi. Lakini nawaombeni tena wananchi, kwa kila namna tuheshimu na tuthamini ushauri unaotolewa na wataalamu wetu. Sasa umeenda hospitali, umepata matibabu kwa ugonjwa wako, umeonekana wewe unapaswa upewe Panadol 2 mara 3 kwa siku ngapi? Rudi nyumbani aseme, sasa tumeletewa mganga bwana. Yaani nimejieleza kweli kweli, lakini nimeishiwa kupewa Panadol tu, sijui na hata sindano kupewa sikupewa. Yaani tuheshimu, naomba sana, mambo haya yanatokea maeneo yetu vijijini. Tuheshimu maelekezo ya wataalamu wetu. Watumishi wetu wathamini kazi walizoletwa hapa. Kila idara wathamini kazi zao kukidhi mahitaji ya wananchi. Lakini na sisi wananchi pamoja na viongozi lazima kwa namna moja ama nyingine tuheshimu kwamba wenzetu walipata fursa, tumewasomesha, wamefikia hatua hiyo, wamekuja hapa kututumikia. Hapo tutakwenda vizuri. Waombe sana ndugu zangu, tuhakikishe tunawajibika. Hii ni kazi ya Mungu. Ukifanya kazi ukahudumia vizuri, wananchi wakawa wana mapenzi na wewe, basi ni jambo la msingi. Ndugu zangu, niwapongeze tena kwa mara nyingine. Pongeze sana mheshimiwa mbunge wetu, kama walivyosema wenzangu. Tunakabidhi vifaa leo hapa vya zaidi ya shilingi milioni 20. Hizi fedha angeweza akazitumia tu yeye mwenyewe na familia yake, lakini ni moyo wa upendo, moyo wa upendo. Na mimi nataka niwaambieni, sifa kubwa ya mheshimiwa mbunge wetu ni kuwajali wananchi, sio swala lake la uwaziri, ni kuwajali wananchi. Swala la uwaziri yeyote anaweza akapewa tu, lakini sifa kubwa ya mbunge wetu ni kuwa karibu na wananchi. Pamoja na kazi zote alizo nazo, akikaa wiki moja mbili tatu yuko hapa, anazunguka vijijini, anajali shida za wananchi, anakwenda na kila siku jioni ananipigia simu kuniuliza huko kunaendelea mambo gani na nini. Wabunge wa namna hii ni wachache, na hasa wabunge wengine akishapata tiketi ya kwamba ameshachaguliwa na wananchi, mtamuona baada ya ule mwaka wa mwisho ndio anaanza kupita pita. Sio sifa alionayo Biteko, yeye yupo kila wakati.